Ilikuwa yanatuonyesha kitu fulani, lakini kwa sasa hivi iko chini ya wizara na wizara ni serikali, ni gavo, kwa hiyo ni term ya serikali. Sasa itachukulia kwa userious wa level gani? Sababu mziki ni biashara, ni ajira na ajiri watu kibao. Hata sisi tuko hapa sababu ya huo huo music. Kwa hiyo iko chini ya serikali, so tuna hope kila kitu kita flow jinsi ambavyo inatakiwa na haki za wasanii zitapatikana hapo, sababu ni kitu rasmi na vijana wamejiajiri hapo.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaopigania sana mziki wa hip hop kwa nafasi kubwa sana. Tumeona juzi kati hapa kulikuwa kuna namna fulani hivi kama nani msanii kutoka Kikosi Kazi, wasanii wa Kikosi Kazi wakijaribu kumwataki nani msanii wako, wanadai ni nani?
Motra.
Montra. Wanasema Montra anazingua na watukana watu wazima. Kwa game ya hip hop ni sawa mtu ambaye yupo chini kumdisi mtu ambaye amemzidi umri?
Hip hop ni unaongea kile ambacho wewe una feel, unajua, na haina uoga. Kwa hiyo nimependa kile ambacho alikifanya Motra, of course ilichangamsha game ya rap, tukaona na Kikosi Kazi nao hawa hapa, at least game ya rap ikawa inasikika, inaongeleka, na mpaka leo nafikiri ambaye hata amefanya vizuri ni Motra, bado iko pale sababu ya ile ngoma. Kwa hiyo ni kitu poa, yani wasanii wasio waoga kulala, waamke wafanye game yao, sababu keki ni kubwa, kila mmoja ale kipande chake tu. Kama wewe ni ya mapiano cheza huko, taarabu huku, hip hop pale, hivyo, sababu tuna options tofauti tofauti, tuko blessed.
Yeah. Kumekuwa kuna comments ambazo watu wamekuwa wakidai kwamba mziki wa hip hop kwa 2021 haukufanya vizuri sana. Wewe kama mwasisi wa masuala ya hip hop, hiyo unaichukuliaje? Na ukiambiwa labda utoe tuzo kwa msanii ambaye amefanya vizuri, of course, yani sio tuzo, I mean kumbless kwamba huyu mwanangu katika mwaka 2021 amefanya vizuri, wewe unampa nani?
2021 kwa msanii ambaye amefanya poa on my side nitampa Conboi Till I Die. Ni wimbo ambao umefanya vizuri, unasikika kwenye maclub, kwenye maradio na nini, ilifanya fresh. Lakini pia ana albamu yake ile ni kali sana, ina ngoma nzuri sana. Yani ukizungumzia msanii wa hip hop this time around wa kumwongelea ni Conboi Kanabino, shout out to him. Na sitaki kuongea sana, mimi ni radio personality, sitaki kuegemea upande wowote. Tuko kwenye mambo ya tuzo, award na vitu kama vile, ndio sehemu sahihi wa kupima viwango vya wasanii na vitu kama hivyo. Speaking of game ya hip hop 2021, naona kama ni imekuwa sana, sababu tumeona viongozi wanaongezeka ambao walikuwa wanafanya game ya rap. Kwa hiyo inamaanisha wana upeo zaidi ya kile ambacho anakiimba kwenye mic, wanakuwa viongozi. Tumemwona Niki, tumemwona FA, tumeona Professor J, Sugu, wote ni watu wanafanya game ya hip hop lakini wanakuwa viongozi. Kwa hiyo ni game inakuwa na kuonyesha kwamba iko mature level gani.
Okay. Mwaka 2021 ni mwaka ambao tumeona mapiano ikifanya vizuri sana. Yes, wametoa ngoma kali. Sasa kwa upande wako, unahisi hizi tuzo zibase wapi? Kwa wasanii ambao wamefanya ngoma za kibongo bongo sana ndo wazibebe au hata waliofanya mapiano?
Of course, speaking of Amapiano ni mziki kutoka South Africa. Afrika yote ni Afrika pamoja na South pia. Lakini itakuwa mzuka zaidi kama tukipata ladha yetu, flavor yetu, yani tujitambue sisi ili na wale pia watuige, au sio?
Okay.
Sijajua nini ambacho watakiangalia, sababu as we said hii ni Tanzania Music Awards, yani ni serikali ndio inaangalia nini ambacho nani kafanya nini. Na ngoma ambayo itakuwa ni wimbo bora pia watazingatia content au ni wimbo unafanya vizuri au unajua, hayo ni maswali ambayo tunajiuliza wote kwa pamoja, sababu bado hajakata utepe. Tutaenjoy ndani na kujua nini kitafanyika.
Okay, Adam, tukutakie wakati mwema.
Nashukuru sana. Cheers. Peace out.